Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya watu ambao kwa sasa wanalinogesha soka la Bongo ukiacha mashabiki basi ni wasemaji wa vilabu, ambapo ifahamike mpaka sasa hivi tumeshuhudia baadhi ya wasemaji ambao wana mbwembwe sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Hutoacha kumtaja msemaji wa klabu ya soka ya Simba ambaye kwa sasa ameweza kufikisha wafuasi milioni 3 kupitia ukurasa wake wa Instagram, anayefahamika kwa jina la Haji Manara. Haji Manara bwana huyu msemaji kiukweli watu wanamuita Dela Bosi, naye mwenyewe anapenda kujiita Dela Bosi. Basi unavyoambiwa kwa sasa ameweza kutoa kauli fulani hivi sio ya kiungwana, vile vile ni moja kati ya kauli ya kimichezo tunaweza tukaita kwa mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga anayefahamika kwa jina la Mike Sarpong. Ni moja kati ya wachezaji ambao wanacheza katika kikosi cha Wanajangwani, na tunamwona mshambuliaji huyu kwa sasa ni moja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri, japokuwa katika upande wa kufunga magoli bado hajakaa sawa, japokuwa kacheza michezo mitano na ameweza kubahatika kufunga bao moja na ni striker huyu. Lakini kwa upande wa Haji Manara, yeye anafurahia safu yake ya ushambuliaji inaongozwa na MK14, yani Meddie Kagere, Chris Mugalu, bila kumsahau John Raphael Bocco, team captain wa Simba. Sasa unavyoambiwa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Manara aliweza kuposti clip fulani hivi ya video ikiwaonyesha watoto wanacheza mpira, lakini kuna mtoto mmoja aliyeka mpira katikati, alafu akarudi umbali wa nyuma, yani umbali mrefu kama anapiga penati, alafu alivyorudi umbali ule mrefu, kisha mtoto huyo akaja akapiga ule mpira akaukosa, akauchuna, akadondoka chini. Sasa ni kitu cha kuchekesha sana iko, yani mtu kajikoki kuanzia huko afu anakuja mwisho wa siku anakosea. Sasa akaandika caption moja inayomhusu mchezaji wa Yanga anayefahamika kwa jina la Mike Sarpong, ambapo aliweza kuandika hivi: Sarpong mtoto tumekupokea kwa mbwembwe uwanjani, mavi matupu. Yani anamaanisha kwamba mchezaji wa Yanga Sarpong ameweza kupokelewa kwa mbwembwe nyingi, kwa sababu tulimshuhudia ni moja kati ya wachezaji ambao kipindi wanatua katika klabu ya Yanga aliweza kupokelewa na mashabiki wengi katika uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini kwa upande mwingine tumemwona kwa sasa uwezo wake ni mzuri, japokuwa kwa upande wa Haji Manara anasema kwamba mtoto amepokelewa kwa mbwembwe, lakini uwanjani mavi matupu, na kuweka vimoji vya kucheka cheka. Huyo si mwingine ni Haji Manara. Kwa upande mwingine mchezaji huyu wa Kigana ambaye safu yake ya ushambuliaji inaongozwa yeye pamoja na mchezaji anayefahamika kwa jina la Ditram Nchimbi, bila kumsahau Yakub Sogne. Kwa upande wao hawajafunga magoli mengi sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara kipindi kocha anayefahamika kwa jina Zlatko Krmpotić alipokuwa akiwafundisha. Lakini kwa sasa tumeona ujio wa kocha anayefahamika kwa jina la Cedric Kaze katika kikosi cha Jangwani. Basi huenda wachezaji hao wakapata nafasi ya kushinda kwa sababu ni moja, mwalimu Cedric Kaze kazi yake yeye uwanjani ni kuhakikisha kwamba wachezaji wanacheza soka safi, pasi za chini na kila mtu anacheza katika nafasi yake na sio kuhangaika hangaika uwanjani kukimbia huku na kule. Kwa hiyo Cedric Kaze kama timu akiiweka safi, basi tunaamini Michael Sarpong ataweza kufanya vizuri, kwa sababu tulimshuhudia ni moja kati ya matop scorer katika ligi ya kule Rwanda kabla ya kutua katika kikosi cha Wanajangwani kipindi anaitumikia Rayon Sport, basi alikuwa akiongoza ama akishika nafasi ya pili kwa ufungaji wa magoli katika kikosi cha Rayon Sport, vile vile katika ligi kuu ya nchini Rwanda. Na sasa tunamuona tokea ametua katika kikosi cha Jangwani ameweza kupata bao moja katika michezo mitano aliyocheza. Lakini kwa upande wa Haji Manara ndiyo ameweza kutoa maneno hayo kwamba Sarpong mtoto tumekupokea kwa mbwembwe uwanjani mavi matupu. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako kutokana na kauli Haji Manara aliyoitoa kwa Sarpong, wewe unaongelea vipi sakata hili? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.